Jambo mpenzi mtazamaji, karibuni kupasha habari ambazo zina trend na ambazo ni breaking news sasa hivi. Former Kiambu Governor Ferdinand Waititu ambaye alikuwa amehukumiwa miaka 12 jela na mahakama kwa kesi inayomhusisha na pesa takriban milioni 500, sasa ameweza kuachiliwa huru leo kwa bondi ya takriban shilingi milioni 53. Mtazamaji, kaa chini kitako niweze kukujuza yote ambayo yamejiri, lakini kabla nifanye hivyo, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like, kisha bonyeza neno subscribe kama umebonyeza neno hilo subscribe na alama ya like. Tusonge mbele. Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amepata uhuru wake hatimaye baada ya mahakama kuu kuruhusu kuachiliwa kwake takriban miezi 6 au miezi 5 katika kifungo chake gerezani ambacho kilikuwa kifungo cha miaka 12. Hata hivyo, uamuzi huo unajiri kama sehemu ya rufaa inayoendelea ambapo Ferdinand Waititu anapinga hukumu yake katika kesi ya ufisadi inayohusisha zaidi ya shilingi milioni ama nusu bilioni ambao ni 588 million Kenyan shillings. Mahakama Kuu katika uamuzi wake iliamuru Waititu, gavana huyo wa kitambo, aachiliwe kwa bondi ya takriban shilingi 53 million Kenyan shillings ama milioni 53 kusubiri uamuzi wa rufaa yake. Uamuzi huo unaashiria mabadiliko makubwa ya kisheria kwa mwanasiasa huyo ambaye amekuwa akishikiliwa gerezani tangu kuhukumiwa kwake mapema mwaka huu. Waititu alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 12 baada ya kupatikana na hatia kwa mashtaka mengi yanayohusishwa na ufisadi na utumizi mbaya wa ofisi wakati wa gavana wake wa kaunti ya Kiambu. Kesi hiyo ilihusu tuzo za zabuni zisizo za kawaida la takriban shilingi milioni 588 za Kenya zilizotolewa wakati wa utawala wake mnamo mwaka wa 2018. Katika ripoti ya gazeti hiyo iliyochapishwa sasa hivi tukizungumza, inasema former Kiambu Governor Ferdinand Waititu has secured his freedom after the High Court ordered his release nearly 6 months after he was jailed over a graft case involving cash 588 million. Gavana huyo wa zamani alihukumiwa kifungo cha miaka 5 mwanzo jela au faini ya takriban shilingi milioni 2.5 kwa kosa la ufisadi. Zaidi ya hayo tena alipigwa faini ya lazima ya takriban 51 million ama milioni 51 za Kenya au kifungo cha ziada cha miaka 7 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya matumizi mabaya ya fedha na kukosa kuzingatia sheria za ununuzi, hii ikileta miaka 12 gerezani. Kufuatia kufungwa kwake, Waititu alihamia mahakama ya juu kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo ya mahakama, akidai kuwa mahakama hiyo ilifanya makosa kisheria na kiukweli. Alitaja taratibu zisizo za haki na kushikilia kuwa ushahidi uliotumika kumtia hatiani au kufanyiwa tathmini ipasavyo. Hapo awali mahakama ilikuwa imemruhusu kurekebisha ombi lake la awali la rufaa, hivyo kufungua njia ya ombi la kuachiliwa upya kwa dhamana. Hata hivyo, katika ombi lake la kuachiliwa huru, Waititu aliibua wasiwasi wa kiafya akidai alikuwa na maumivu ya kifua na shinikizo la damu alipokuwa gerezani. Hata hivyo, maombi yake awali yalikataliwa na akahamishwa kutoka rumande ya eneo la viwanda hadi kituo cha kurekebishia tabia. Hata hivyo, kwa sasa dhamana ikiwa imepatikana ya takriban shilingi milioni 53, Waititu atasalia huru huku mahakama kuu ikijiandaa kutafakari rufaa kamili dhidi ya kupatikana na hatia na hukumu yake. Uamuzi wa awali uliotolewa na hakimu mkuu wa mahakama ya kupambana na ufisadi wa Milimani Thomas Nzioki ulieleza kuwa vitendo vya Waititu ni ukiukaji wa imani ya umma na kudharau maadili ya utawala bora. Hakimu alishikilia kuwa kuhusika kwa Waititu katika utoaji wa zabuni haramu hakuwezi kusamehewa au kusamehewa kirahisi. Mkewe Susan Wangari pia alihukumiwa pamoja naye. Mahakama ilitoa faini ya takriban 500,000 za Kenya au kifungo cha mwaka mmoja jela kwa Wangari, ingawa hukumu hiyo ilipangwa kutekelezwa kwa wakati mmoja na hivyo kumpa matokeo mepesi ya kisheria.
Toza
Hakimu alikosoa sana jinsi pesa za umma zilivyoshughulikiwa chini ya uongozi wa Waititu akiwa gavana, na akasisitiza kwamba maafisa wa umma lazima wawajibike wanapokosa kufuata katiba. Anguko la Waititu kutoka kwa mamlaka ya kisiasa limekuwa kubwa na la umma. Aliyekuwa bosi mkali wa kaunti alitimuliwa mwaka 2019 kufuatia tuhuma zinazoongezeka za ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi. Bunge la kaunti ya Kiambu likiongozwa na MCA wa Ndenderu Solomon Kinuthia liliwasilisha hoja iliyotaja shughuli zisizo za kawaida, utovu wa nidhamu na utumizi mbaya wa rasilimali za kaunti. MCA za 63 walipiga kura kuunga mkono hoja hiyo na hivyo kuandaa mazingira ya kuondolewa kwake ofisini au impeachment. Kushtakiwa huko kuliashiria mwanzo wa msururu wa mabishano ya kisheria ambayo yaliishia kwa kukamatwa, Kusikilizwa, kuhukumiwa na kufungwa mapema mwaka huu. Kama sehemu ya hukumu yake, Waititu pia alizuiliwa kushikilia wadhifa wa umma kwa kipindi cha miaka 10, adhabu iliyokusudiwa kulinda rasilimali za umma na kuzuia utovu wa nidhamu wa siku zijazo wa viongozi waliochaguliwa. Marufuku hii inazua maswali kuhusu mustakabali wa kisiasa wa Waititu, hasa ikizingatiwa kwamba alijaribu kurejea katika chaguzi zilizopita, ingawa wafuasi wake bado wamesalia katika baadhi ya maeneo ya Kiambu. Matatizo yake ya kisheria yamepunguza ushawishi wake ndani ya kitaifa na hali ya kisiasa. Kwa sasa anasalia kuwa mtu huru, lakini amejiingiza katika vita vya muda mrefu vya kisheria na mahakama ili kutengua hukumu yake. Kesi ya Waititu ni moja tu katika orodha iliyokuwa ya mashtaka ya hali ya juu yanayolenga kudhibiti ufisadi miongoni mwa wasomi wa kisiasa nchini Kenya. Kuachiliwa kwake kunakosubiri rufaa kumezua hisia tofauti, huku wakosoaji wakihoji kama mfumo wa sheria wa Kenya unalingana linapokuja suala la kuadhibu uhalifu wa kiuchumi. Mashirika ya kiraia yamekuwa yakibishana kwa muda mrefu kuwa faini kubwa au masharti ya dhamana hayafai kuchukua nafasi ya uwajibikaji wa baadhi. Wameibua wasiwasi kwamba utoaji wa dhamana katika kesi kuu za ufisadi hutuma ujumbe usio sahihi kwa viongozi wa umma wanaojihusisha na ubadhirifu na udanganyifu wa ununuzi. Hata hivyo, wakati huo huo, wataalamu wa sheria wanaona kuwa mchakato wa kukata rufaa lazima upewe nafasi ya haki na kwamba Waititu ama FerdinandWaititu kama Mkenya mwingine yeyote ana haki ya kuweza kutekelezewa. Dhamana ikitolewa sasa, umakini unaelekezwa kwa Mahakama Kuu ambayo itaweza kusikiliza na kuamua rufaa hiyo kwa kuzingatia uhalali. Mahakama itazingatia iwapo kesi ya awali ilikuwa na dosari, iwapo kuna sababu za kutosha za kubatilisha au kupunguza kifungo cha Waititu. Rufaa hiyo ikishindikana, Waititu atalazimika kutumikia kifungo chake kilichosalia gerezani, ukiondoa muda ambao tayari amefungwa gerezani. Kwa upande mwingine, ikiwa mahakama itaona kwamba hukumu hiyo haikuwa halali, gavana huyo wa zamani anaweza kuondoka bila hatia, ingawa bado amezuiliwa kutoka ofisi ya umma isipokuwa marufuku pia kuondolewa. Maoni kuhusu uamuzi wa mahakama yamekuwa ya haraka, huku baadhi ya waangalizi wa kisiasa wakishutumu mahakama kwa kuweza kuwahurumia watu wenye nguvu. Wengine wanahoji kuwa uamuzi huo unathibitisha kwamba mfumo wa haki unafanya kazi kwa vile unawaruhusu watu binafsi nafasi ya kukata rufaa dhidi ya hatia na kuwasilisha ushahidi mpya. Miongoni mwa washirika wa Waititu, hali imekuwa ya kushangilia, huku baadhi ya wafuasi wake wa zamani wakielezea kuachiliwa kwake kama hatua ya kwanza kuelekea ukombozi wa kisiasa. Hata hivyo, imani ya umma katika utawala na juhudi za kupambana na ufisadi bado ni tete, hasa huku kukiwa na hali ngumu ya kiuchumi inayoongezeka na kilio cha umma kuhusu matumizi mabaya ya fedha za umma katika kaunti nyingi nchini. Kwa FerdinandWaititu, gavana huyo wa zamani wa Kiambu, vita bado haijaisha. Ingawa yuko huru kwa sasa, mustakabali wake bado haujulikani, huku mahakama zikijadili rufaa yake. Kuachiliwa kwake kunaweza kutoa ahueni ya muda, lakini swali pana la uwajibikaji na haki linajitokeza, huku Wakenya wakiendelea kufuatia kesi hii ya Waititu. Jambo moja liko wazi: ufisadi na kutoadhibiwa vinasalia kuwa masuala yenye utata katika mjadala wa kitaifa, na jinsi hii inavyokamilika inaweza kuweka kile kielelezo kwa wengine wanaokabiliwa na mashtaka sawia na haya kama ya Ferdinand Waititu.